Siku moja akakuta message ya ex wangu, alafu huyo ex wangu anamfahamu.
Mm, mm, mm.
That was the problem. Hata angekuwa amfahamu ningesema labda ni mtu from nowhere ananisumbua tu, simjui.
Ila alikuwa anamfahamu.
Anamfahamu vizuri sana na anamfahamu ndo mwanaume ambaye aliachana naye nika yes.
Mm.
Kwa alivyokuta message yake, alikuta message fulani like sijui niwekaje, lakini ni message fulani ambaye kama mwanaume lazima imuumize.
Mm.
Ehe, lakini to be honest, naongea live leo na kama ananisikia, kwa sababu hichi kitu nilimwambiaga hajawahi kuniamini.
Mm.
Nisha move on na maisha yangu na yeye ana maisha yake. Siongei hichi kitu kwamba nataka turudiane, no. Naongea hichi kitu kwa sababu ni kitu ambacho nilimwambiaga, nilimwaminisha sana, lakini hakuwahi kuniamini.
Mm.
Yule ex sikuwahi kuwa nimerudiana naye baada ya kuwa na huyo mwanaume.
Mm.
Lakini alivyokuta zile message, nilivyojaribu kumuelezea, nikamwaminisha, lakini hakuniamini kwa sababu tayari yule ni ex, unajua mwanaume inakuwa ngumu kukuamini.
Hakuamini. Mm.
Yes. Na yule ex niliblock namba zake, lakini siku hiyo namba nyingine nadhani nilikuwa sijui, si ndo namba mpya ilikuwa sijui.
Mm.
Yes, lakini kuna hiyo message alivyotuma mimi nilimjua na hata yule mtu alijua.
Mm.
Kwa nikamwambia haikuwa hivyo alivyofikiria, hivyo nilimjaribu kumplease lakini ilishindikana. Kwa mwisho wa siku niliondoka, afu ilikuwa usiku, nikaenda kwangu na akabaki hivyo. Lakini like I said, ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana kwa sababu alikuwa anajali. Kwa hiyo nilikaa, mwisho wa siku nikasema ngoja nijirudi tena, nikajaribu tena.
Mm. Mm.
Of course naye alikuwa ananipenda. Unajua mkiwa mnapendana hata vikitokea vitu kama hivyo, ile mwanzo mwanzo mwanaume lazima atakuwa na hasira hivyo.
Mm.
Tukapeana time, like though mi nisiwe mwongo, mi nilikuwa bado namsumbua sana kwenye simu kwa sababu ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda.
Mm.
Na nilimlani mpaka ukoo wake yule ex. Nilimlani sana.
Mm.
Yes, kwa nikaendelea kumsumbua sumbua. End of the day nikaona hata message hajibu tena, nikasema wewe usinitanie. Niliruka ukuta.
Mhm.
Aha, geti nilikuta limefungwa.
Ukaruka ukuta.
Nikaruka ukuta, mtoto wa Arusha ndugu yangu, lakini sasa hivi siwezi.
Mm.
Nikaruka ukuta. Bahati nzuri pale kwake mimi nilikuwa napajua, afu ndugu zake pia walikuwa wananijua.
Mm. Mm.
Nilikuwa napajua kwa kukuta mlango mkubwa umerudishiwa tu chumba chake nakijua kwa sababu ilikuwa ni nyumba kubwa, nakaa na mdogo wake na watu wengine.
Mm.
Nikafungua mlango nikanyata moja kwa moja mpaka chumbani kwake.
Mm.
Kufika chumbani mwenyewe alishtuka kwa sababu geti lilikuwa limefungwa.
Hakutegemea.
Na alikuwa ashalala. Kwa hiyo nikamplease, unajua tena hakuna mkate mgumu mbele ya chai, tulikuwa tushakaa muda mrefu, of course tulimisiana.
Mm.
Hata yeye mwenyewe najua alinimisi, ndio maana ilikuwa easy
Yeah.
kunisamehe tena kwa tumeongea, tumeamaliza.
Mm.
Shetani alivyokuwa mbaya nyie. Yaani hiyo siku nimeenda ndo tushamaliza. Hata kulala hatujalala ndugu yangu, tushamaliza, we was very very okay.
Mm.
Naingia kitandani tu hivi na yeye anapanda. Simu inaita.
Ni nani?
Ex tena.
I see. Ex tumwokotee mawe.
Mpaka nikiongea sasa hivi tena nasikia hasira, lakini it's all about the past.
Mm.
Ex. Kumbuka ile siku, ile namba, sijui ndo vile tulivyotofautiana ile namba, sikukumbuka hata kuiblock tena kwa sababu nisha block namba nyingi sana.
Mm.
Kwa I was like hata yani sikuwa na hiyo hilo wazo wa kusema tena kumblock au kumnini kwa sababu pia nilitumia message za hasira hivyo.
Mm.
Akapiga. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo ile namba naijua. Pokea hiyo simu, mimi tena sikashindwa kupokea. Ikapigwa tena, napokea hivi kwa sababu mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu sitari mimi nina uhakika kwamba yule mtu mimi sikuwa naye.
Mm. Sio mtu wa kupa wakati huo.
Napokea simu ikakata. Akatuma message. I really miss you.
Mm.
Hata kama ni wewe mwanaume unakuta message kama hiyo afu mtu amekuja kuomba msamaha. Hiyo message sijai kuisahau mpaka leo.
Lazima utajua kuna kitu kinaendelea.
Ehe, utajua kabisa na mbaya zaidi kumbuka tulikuwa tumetengana kwa muda fulani.
Mm.
Kwa hiyo nahisi alijua labda huyu huo muda ndo tulienda.
Mlirudiana hapo. Ah, da, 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 da.
Shetani alivyokuwa mbaya. Yaani the day tuna fix na yeye tena ndo afu baada ya kushinda ile simu ya pili napokea ikakata, anakatuma message WhatsApp, I really miss you.
Mm.
Na mwanaume akawa amechukua simu akakuta ile message, I really miss you.
We.
Jamani nilijaribu kumuelekeza, nilijaribu kumuonyesha, nikamwonyesha basi angalia hadi chatting za nyuma ndo za mwisho ile siku ambayo ulitokea na mtafaruku, kwa sababu sikufuta.
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza kaona hao walikuwa na chat.
Mm.
Sikufuta chochote, nikajaribu kumuonyesha mpaka zile message jamani.
Hakuna kilichoendelea lakini hakuamini.
Pale ndo nilipomvuruga akili. Analiaga nikimkoseaga, lakini hiyo siku alitoa mpaka kamasi kaka watu. Aliumia, yani ile niliona mwenyewe aliumia.
Alikuwa tayari kukusamehe, akakusamehe, alafu likatokea jingine.
Yes. Ni alishanisamea. Yes. Kwa yani to be honest, alia mimi mwenyewe nilijikuta nalia. Niliumia yani mimi mwenyewe as mimi.
Mm.
Kwa yani nilimuelewa kama mwanaume asingeweza. Kwa alilia hadi kulia. Kama amekaa chini akamwambia siwezi tena. Siwezi. Na nikwambie tu kweli nilihangaika. Nyie. Mapenzi haya basi tuache. Nilihangaika, nilikuwa naenda hadi getini, wakawa wanafunga geti saa hiyo, wanafunga hadi mlango mkubwa, naenda anapigwa na baridi pale nje. Hajui kama nipa mimi sharuka zangu kama kawaida.
Maskini.
Baada ya hiyo siku sasa, maana yake yani alisema, aliadi akasema hawezi tena. Nikawa nakaa pale napigwa na baridi.
Unatafuta tu litokee lolote upate nafasi ya kuingia. Mapenzi haya.
Lakini ndio hivyo mpaka yani ni afu kingine ni mwanaume ambaye yani huyo mwanamke aliyokuwa naye sasa hivi naweza nikasema ana bahati. Kwa sababu ni mwanaume ambaye ana msimamo.
Mm.
Ni wanaume wachache sana wenye msimamo.
Ni kweli.
Kanisamee sawa, ile mara ya kwanza mtu anaweza akakuelewa ni kweli huyu ni ex wake, labda amefanya hivyo ili atuharibie.
Mm.
Jamani, mara ya pili tena. Baada ya pale ndo hivyo. Kwa nini nasema ana msimamo? Baada ya pale ni mpaka hivi leo tunavyoongea tayari na maisha yangu. Ni kama miaka mingapi imepita? Miaka mitano minne nyuma.
Mm.
Mitano I think. Alishindwa kabisa. Kwa mwisho wa siku nikahili taratibu tu. Nikaamua kumove on na maisha yangu. That's why nasema mwanamke aloko naye sasa hivi ana bahati kwa sababu yule kaka ana msimamo, akipenda anakupenda kweli.
Mm.
Yaani anajua maana halisi ya upendo. Na
Lakini saizi yuko na maisha yake mengine.
naona mtoto.
Okay.
Kwa hiyo yani me I'm happy for him of course. Na niko happy. Unajua kuna wale wanasemaga ex mbwa nenda tu. Ila kwa huyu mi kwanza namwombea maisha marefu yenye baraka, amani tele na familia yake.
Ni sawa, lakini watu wanasema kwenye maisha ya kila mtu yupo huyo ex mmoja huyo.
Ndio huyo sasa mimi kwangu.
Mm.
Kwa sababu yani wewe mimi hapa ninavyoongea sijui.
Kwa hiyo kwako ni huyo.
Sisi karibu mahusiano yetu, lakini ndio tu inaniuma kwa sababu ni mtu ambaye yani I wish ile siku angeniamini. Pengine labda sasa hivi
Ingekuwa wote. Mm.
inaweza ningekuwa na mtoto mwingine.
Scenario ambayo ulituambia.